Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye anazidi kutupa afya, lakini pia ufahamu wa kuweza kujitambua na kuitekeleza ibada ya funga, kujiepusha na mambo mbalimbali ambayo hayafai ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa lengo la kukamilisha funga zetu kuwa katika hali ambayo inatakiwa. Tunazungumzia mambo au maafa ya ulimi ambayo Muislamu akiyafanya yanahatarisha dunia yake, lakini pia akhira yake. Tulishia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo inasimulia Abu Huraira radhiallahu anhu, kama aliposema: la tahasadu, msihusudiane, msifanyiane hasadi, wala tanajashu, wala msifanyiane najash. Najash tukasema ni ile mtu anapatana na mwenzie biashara, lakini mwingine hata sio mnunuzi, anapatana labda shilingi 100,000, yeye akakurupusha tu maneno, mimi nitakupa 150,000. Yaani lengo ni kuharibu biashara. Anayenunua anashindwa kwa sababu huyu mwingine amepanda bei zaidi ya juu, lakini wakati huo huo yeye si mnunuzi. Aliyekuwa anayenunua hasa itabidi aondoke baada ya kusikia huyu kasema 150, lakini akiondoka pia anayeuza atakuwa hakufaidika, sababu hakuna atakayenunua. Yaani lengo la huyu mtu ni kuharibu biashara. Mtume akakataza, wala tanajashu wala tabaghadu, wala msikasirikiane, msichukiane. Na jamii zetu ni vitu vya kawaida, chuki zimejaa mno. Wala tadabaru, wala msipeane migongo. Napozungumza tunatakiwa tusikilizane, sio mmoja anazungumza halafu hao wanageuka wanaondoka, wanakuacha umesimama unaendelea kuzungumza. Wala yabi ba'dukum ala bai ba'd, wala siuze baadhi yenu katika biashara za wengine. Yani huyu anauza nyanya na mwingine anauza nyanya, mteja amekuja, wanapatana na huyu kuhusu nyanya, labda mimi nauza shilingi 1,000, mwingine ambaye wala mteja hajafika anamwambia njoo mimi nitakuuzia kwa shilingi 700 au kwa shilingi 500, akamharibia yule ambaye ilikuwa apate biashara. Wakunu ibadallah ikhwana, natakiwa waja Mwenyezi Mungu muwe ndugu. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam sema almuslim akhul muslim, Muislam ni ndugu wa Muislamu. La yadhlimuhu, asimdhulumu, wala yakhdhuluhu, wala asimdhalilishe, wala yahqiruhu, wala asimdharau. Attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna. Ucha Mungu uko moyoni, ucha Mungu uko moyoni, ucha Mungu uko moyoni. Karudia mara tatu maneno hayo. Alafu Mtume akasema bihasabi mri'in minashari, yamtosha kwa mtu kwamba amefanya shari kitendo tu cha yeye kumdharau ndugu yake Muislamu. Kullu almuslim ala almuslim haramu damuhu wa maluhu wa irduhu, Muislamu na Muislamu mwenzie ni haramu damu zao, kwa maana kuuana ni haramu, wa maluhu, na mali zao ni haramu kuchukuliana pasipo njia za kisheria, wa irdhuhu, lakini pia heshima zao kila mmoja itunzwe kulingana na hadhi yake. Wala shaka anna ghaibata almuslim almayyit afhash min ghaibati alhayy, anasema kusengenya Muislamu, kumsengenya mtu ambaye ni maiti, kumsema aliye maiti ni jambo baya zaidi kuliko kumsema aliye hai. Kwa nini? Lianna afwa alhayy wastihlaluhu mumkin, kwa sababu kusameheana, kusamehewa aliye hai ni jambo linawezekana kinyume na aliyefariki.
Yaani tukianza kumsema ambaye tayari ashafariki, fulani yule alikuwa na moja mbili tatu, tunamzungumza yani. Kule alipo tena hawezi kuomba msamaha, muda wake ndio umeshaishi. Tendo cha kufariki hawezi tena kusamehewa, hawezi kuomba msamaha yani. Lakini aliye hai anaweza akafanya tauba, anaweza akataka msamaha. Lakini pia hata wewe ambaye unayemsema, pana uwezekano kwenda kumwambia, bwana, ndugu yangu, kwa tunakuzungumza kwa ubaya, tuomba utusamehe, tukasameheana. Lakini kashafariki, njia hiyo haipo tena. Ndio maana anasema kumsengenya aliyefariki ni kubaya zaidi kuliko kumsengenya aliye hai. Imepokewa katika Abu Daud hadithi ya Aisha radhiallahu anha, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha mata sahibukum, atakapofariki ndugu yenu, fad'uhu, muombeeni, wala taqa'u fihi, wala msiingie katika kumzungumza vibaya. Mtume anakataza hivyo. Anapofariki mmoja wenu, ndugu yenu, jamaa yenu, basi mwacheni, msizungumze chochote. Fada'uhu, mwacheni, msizungumze chochote, bali kama ni kuzungumza, zungumzeni yale mazuri yake. Wala taqau fihi, si ndugu yenu, maana Muislamu. Wala taqau fihi, wala msiingie kumzungumza vibaya, msizungumze chochote. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatukataza hivyo. Sasa sisi leo kwa ndimi zetu ni wazungumzaji mno. Kuna wengine alipokuwa hai kama vile walikuwa mabubu, lakini akifariki kama midomo yao imefunguliwa wanapomsema, sababu hayupo tena. Usiwe hivyo. Lakini pia hadithi ya Abi Barza al-Aslami radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ya ma'shara man amana bilisanihi wa lam yadkhul al-imanu qalbu, enyi mjumuiko wa ambao mmeamini kwa ndimi zenu lakini imani haijaingia katika mioyo. Kuna watu wameamini kwa ndimi, mmeamini lakini mioyoni imani bado. Mtume akasema, la taghtabu almuslimina, msiwasengenye Waislamu, msiwazungumze Waislamu kwa mabaya au kwa tabia zao fulani ambazo ukisikia watachukia. Wala tattabi'u auratihim, wala msifuatie au msichunguze aibu zao, msifanye hivyo. Fa innahu, bila shaka, man ittaba auratihim, mwenye kuchunguza aibu za Waislamu wenzie, yattabi'u Allahu auratahu, Mwenyezi Mungu naye atamfanyia watu, atamtafutia watu wa kusema aibu zake. Ni kama unavyomsema mwenzio, basi na kuna ambao wanakusema wewe. Hiyo iko hivyo. Kama tadinu tudanu, unavyomfanyia mwenzio utafanyiwa tu na wewe. Mtume anatukataza sifuatilize kuchunguza tabia aibu za wenzenu, kwa sababu anayefuatia na kuchunguza aibu za wenzio, Mwenyezi Mungu atamwekea watu wa kumchunguza aibu zake. Waman yattabi Allahu auratahu yufdhihuhu fi baiti, mtu ambaye Mwenyezi Mungu atamwekea wa kumfuatia na kumchunguza aibu zake, kwa maana ya kwamba atafedheheshwa katika nyumba yake, kwa kuwa tu hatuchunguzi. Mengi yanatupata lakini hatujichunguzi. Lakini tungechunguza tungejua kwamba hili la leo ni kwa sababu ya lile ndio lilifanya siku moja. Saa nyingine inatokea mtu akaja akakutukana nyumbani, ukaona tu ni hivyo, kumbe huko nyuma ulishawasema wenzio, ulishawatukana wenzio. Hatuchunguzi hivyo. Kama umejikwaa, ipo sababu huko nyuma mpaka ukajikwaa, ila sisi hatuchunguzi, lakini ipo hivyo.
Walhadithu fihi tanbihu ala anna ghaibata almuslimi min shi'ari almunafiq. Hadithi hii ambayo inazungumzia kuto kuchunguza aibu za wenzetu, za Waislamu wengine, anasema inatutanabahisha kwamba kumsengenya Muislamu ni katika tabia za wanafiki. Wanafiki ndio wana tabia hiyo, kuzungumza, kuvumisha habari za wenzao, lakini wao wakigusa wanakuwa wakali. Hadithi inatufundisha hivyo kwamba kule kuchunguza chunguza ni tabia za au alama za wanafiki, sio tabia za waumini. Lakini pia ndani ya hadithi hii kuna kemeo kali bikashfi llahi uyuba alladhina yattabi'una awrata almuslimin. Kuna kemeo kali kwamba Mwenyezi Mungu anazifunua na kuziweka wazi aibu za wale ambao wanaochunguza aibu za Waislamu, wamujazatihim, na kuwalipa. Mwenyezi Mungu anawalipa bisui saniihim, kwa ubaya wa kile walichokitenda kibaya, kwa ubaya wa lile walilofanya Mwenyezi Mungu anawalipa. Shangaa unapita mahali unaanza kusema, unatukana, ukatukana, lakini kumbe sababu wewe ulishafanya kosa huko nyuma. Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia inni atubu, mimi ninatubia kwa Mwenyezi Mungu kwa siku moja mara 70 au zaidi, au namtaka msamaha kwa siku moja mara 70 au zaidi, kwa sababu makosa tunayofanya ni mengi mno. Kuna ambayo tunayajua, lakini mengi ni yale ambayo hatuyajui. Makosa madogo madogo mengi tunayafanya kwa kutokujua, na mengine tunayafanya kwa kujua, lakini kwa yote mawili hatufanyi tauba, tuombe msamaha Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyesamehewa madhambi yake yote anafanya istighfari kwa siku moja mara 70 mpaka 100, anatubia mara 70 mpaka 100. Sisi ambao tuna makosa mengi na hatujasamehewa, istighfari zetu chache mno, pengine hakuna kabisa. Huu ni mwezi wa Ramadhani, lakini utafikiri sio mwezi wa Ramadhani. Hakuna mabadiliko kwa Waislamu ndani ya Ramadhani wala nje ya mwezi wa Ramadhani. Sawa sawa. Siku ya Ramadhani ilikuwa ni siku ya kwanza, siku ya pili siku ya kawaida. Na Waislamu walifunga siku ya kwanza tu, siku ya pili hawakufunga. Sikuwa ni kawaida tu, mazoea. Lakini wakati huu hatukumbuki kwamba maisha yetu ni mafupi mno. Hapa tukiulizana, nani yuko tayari kufa sasa hivi? Wote hapa tutachukiana. Hakuna ambaye yuko tayari kufa, kwa sababu kila mmoja anajielewa. Tuna mapungufu mengi mno. Sasa mwezi wa Ramadhani ulitakiwa uwe sehemu ya kimbilio kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Fanya tauba, fanya istighfari, soma Qur'ani, kuacha maneno ya uongo, maneno ya fitinisha, uchonganishi, kuchunguza aibu za watu, kuachana na habari kama hizo. Huu ndio mwezi wa tauba tunavyofundishwa. Huu ni mwezi wa shahru tauba, mwezi wa kutubia, shahru Qur'ani, mwezi wa Qur'ani. Lakini tuko mbali mno. Kabla ya mwezi wa Ramadhani tukiswali swalati dhuhuri, watu hao tunaondoka. Lakini sasa hivi tukimaliza swalati dhuhuri, utaona watu wengi wameanguka kama wameangushwa. Sasa mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kulala? Sio mwezi wa kulala. Lakini sasa hivi ndo tunalala mno. Takiwa tubadilike katika mwezi wa Ramadhani, lakini hatubadiliki. Tunajidanganya nafsi zetu, tunajiibia sisi wenyewe, yani wizi wa kujiibia muda wetu, muda ambao ulitakiwa tukae tumtake msamaha Mwenyezi Mungu, tumelala. Mwezi ambao swala ya tarawih inapatikana katika mwezi wa Ramadhani tu, miezi mingine haipo.
Lakini angalia idadi ambao wanaoswali salatu tarawih kwa kuhesabika, ni wale wale waliokuwa wakiswali kabla ya Ramadhani ndio wale wale baada ya kuingia mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii anaonyesha wazi kemeo la Mwenyezi Mungu kuwaweka wazi wale ambao wanaofuatilia tabia za Waislamu, wafuatilia aibu zao na kuzizungumza kwa wenzao, kwamba na wao Mwenyezi Mungu atawalipa kwa kuwafedhehesha ndani ya majumba yao. Lakini pia Mwenyezi Mungu anawafunulia yale maovu yao watu wanayaona, walau kanu fi buyutim, hata kama wapo ndani ya majumba yao, lakini wanaenda wanaaibisha ndani ya majumba yao. Wala haula wala quwwata illa billah. Yote haya ni ndimi. Aibu za Muislamu unazifikishaje kwa mwingine? Kwa kutumia ulimi. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa macho mawili, masikio mawili, na pua ina matundu mawili, lakini ulimi akatupa mmoja tu. Kuna wakati ulimi unaweza ukafunga usizungumze hata siku nzima. Kuna wakati macho unaweza ukayafunga yasione, lakini masikio hayafungi. Yenyewe wakati wote ni yanasikia tu. Hata saa nyingine umelala yanasikia, macho umefunga, lakini masikio hayalali, yanasikia tu wakati wote. Wanasema hata katika kufa masikio yanachelewa kuliko macho. Macho yanafika mahali hayaoni, lakini masikio yanaendelea kusikia. Tunambeba maiti lakini anasikia, tunavyotembea anatusikia, hata amefukiwa anasikia, hao walokuja kunizika wanaondoka, anasikia, lakini hawaoni na hawezi kuzungumza, lakini masikio bado yanafanya kazi. Kuonyesha tunatakiwa tusikie sana mengi, lakini yapi mazuri. Lakini wakati wa kuzungumza tuzungumze kidogo ambayo ni mazuri. Yaani kuna uwezekano wa kudhibiti ulimi kuliko masikio. Unaweza ukapita mahali unapigwa muziki, masikio yanaendelea kusikia, labda mpaka uingizie vidole masikioni utaacha kusikia. Macho unaweza ukayafunga kama umeona jambo baya, unaweza ukayafunga, lakini masikio yako wazi. Malizia hadithi ya mwisho, anil Mustawrad ibn Shaddad radhiyallahu anhu, kutoka kwa huyo Mustawrad ibn Shaddad radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, anna nabiy sallallahu alaihi wasallam, kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam qala, mtume amesema hivi: man akala birajulin muslimin aklatan fa inna Allaha yut'imuhu mithlaha min jahannama wa man kusiya thawban birajulin muslimin fa inna Allaha yaksuhu mithlahu min jahannam wa man qama birajulin maqama sam'atin wa riya'in fa inna Allaha yaqumu bihi maqama sum'atin wa riya'i yawm al-qiyamah. Hadithi kali mno hii, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, mwenye kula, mtu yoyote ambaye atakula chochote cha Muislamu pasipo ridhaa ya huyo Muislamu, umekuta ameweka tende ukachukua bila ruhusa, au umechukua kiazi cha Muislamu bila ruhusa, yani kitu chochote kala, mwenyewe hayuko radhi na ulichokula, kuja muomba akakuruhusu kala. Kuna anasema Mwenyezi Mungu atamlisha mfano wa hicho alichokula ndani ya moto wa Jahannam. Kama ulichukua tende moja ya Muislamu bila ridhaa yake, basi Mwenyezi Mungu atakulisha tende kama hiyo ndani ya moto wa Jahannam.
Sema na mwenye kuvaa nguo ya Muislamu bila ridhaa yake, basi Mwenyezi Mungu atamvisha nguo mfano wake hiyo ndani ya Jahannam. Na yeyote katika Muislamu atakaye simama kufanya jambo kwa lengo la kusemwa, yani kusifiwa, anafanya jambo ili apate sifa, azungumzwe na kujionyesha, ajulikane, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsimamisha masimamo ya kusemwa na kujionyesha yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Hadithi hii ni kali mno kwa ambaye atakula kitu cha Muislamu. Lakini kula hii sio lazima iwe kitu cha kumeza. Hata kuzungumza maneno, kumsema ndugu yako Muislamu fulani, yule bwana mimi simpendi yule, anakula haraka haraka, anakula hovyo, mfano tunamzungumza hivyo, ndio umekula nyama yake hivyo. Mwenyezi Mungu atakulisha mfano wake yaum al-qiyama ndani ya Jahannam. Au unapomfanyia Muislamu maudhi yoyote, maudhi aina yoyote, au kavaa nguo kwa sababu ya kumfedhehesha, yani ukajipa sifa fulani kwa lengo la kumfedhehesha, ukajifanya mkubwa ili umseme, ili umfedheheshe, ukajifanya wewe unajua zaidi ili umfedheheshe, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtu huyu atamlisha siku ya Kiyama katika moto wa Jahannam kama alichokula huyu bwana katika nyama ya Muislamu, na atamvisha vazi ndani ya Jahannam kama alivyovaa leo yeye ndani ya hii dunia, kwa sababu malipo ni kutokana na matendo ambayo umeyafanya. Jinsi utakavyomfanyia mwenzio ndivyo na wewe utakavyofanyia. Ukimfanyia uzuri utalipwa uzuri, ukimfanyia ubaya utalipwa ubaya. Tuishie hapo. Kwa ufupi, tunazungumzia maafa ya ndimi: kusengenya, kuchonganisha, kuzungumza heshima za watu, kuvunja heshima za watu, kuharibiana katika baadhi ya mambo yetu. Yote haya ni katika maafa ya ndimi. Ni hatari kubwa ambayo tunaitengeneza kutumia ndimi zetu. Wengi wataingia motoni kwa sababu ya ndimi zao. Watu wataingia motoni kwa sababu ya madhambi waliofanywa na macho yao, madhambi waliofanywa na masikio yao, madhambi waliofanywa na miguu yao, madhambi waliofanywa na sehemu zao za siri, madhambi waliofanywa na mikono yao. Watu wataingia motoni hivyo. Lakini kundi kubwa la watakaoingia motoni ni wale ambao madhambi yamesababishwa na ndimi zao. Tuhifadhi ndimi zetu, tuchunge ndimi zetu, ndio salama kwetu. Naam, kama pana swali katika haya ambayo tumezungumza, kama hakuna eleze baada ya swali. Naam.
Nasema maiti anasikia, maiti nasema anasikia,
Maiti anasikia.
anasikia kumjua mtu anayeongea au sauti
Anasikia kilichozungumzwa.
kinachozungumza na akajua huyo ni fulani.
Yaani wewe usihangaika kumjua ni fulani. Kusikia anasikia.
Anajua ni fulani,
Yeye alichokosa maiti ni kuona na kuzungumza. Lakini anasikia.
anajua ni fulani, ni fulani.
Anajua pia. Sema anajua pia. Tumekatazwa kuzungumza habari za maiti. Yaani mtu akishafariki, zungumzeni mazuri yake basi. Sizungumze mabaya yake. Mtume anasema fa innal malaikata yu'minuna. Yaani mtu kafariki, kaanza kusema afadhali amefariki. Jamaa alikuwa na roho mbaya huyu. Malaika wanaandika ile.
Mwenyezi Mungu imepita hiyo katika makosa anaandikiwa. Wewe tahadhari, yani kama mtu akishafariki zungumzeni mazuri yake. Ibn Taymiyyah pale Sham kulikuwa na mtu alikuwa hampendi Ibn Taymiyyah, anamkera mno. Alikuwa mkera Ibn Taymiyyah, akafariki yule bwana, akafariki. Sasa katika watu wa pale Sham akatoka kwa furaha kwenda kumwambia Ibn Taymiyyah, bwana yule bwana alikuwa anakukera mno yule kashafariki. Yani kama vile anashangilia. Ibn Taymiyyah akamwambia hapana, kashafariki, muombee dua ya Mwenyezi Mungu amsamehe, lakini usiendeleze tena ule ubaya wake kwamba uendelee. Mwenyezi Mungu amsamehe. Utatakiwa hivyo kuzungumza mazuri ya maiti wetu, sio mabaya. Naam. Naam.
Pengine umeshindana labda ukajisifu unatoa kweli bwana.
Eh?
Umeshindana mtu kama unasoma Qur'an na nini ukapata pengine wewe ndio kwanza ukajisifu na kwa pia utakwenda
Yaani unasoma Qur'ani ukajisifu.
Eh, yaani umeshinda katika mashindano ya Qur'an na nini ukajisifu.
Yaani tunasoma Qur'ani alafu ukajisifu mimi nasoma vizuri?
Eh.
Haitakiwi. Wale wanaokusikia ndo wazungumze, sio wewe. Wewe ukizungumza inamaanisha unajionyesha, hii ni ria. Kwamba hukufanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ulifanya ili watu wakusifu na ukaanza kujisifu wewe wa kwanza. Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na kwamba ni mtume, hakuna hata sehemu moja anajisifu kwa wingi wa ibada zake anazozifanya. Hakuna.
Mimi sana
Eh?
watu
Ni kosa hilo. Mimi bana kwa kuswali mimi kwa kufunga. Mashallah nashukuru.
mimi na elimu sana.
Emalu, nyie kazini tendeni. Tunaambiwa hivyo, emalu, tendeni. Fasayarallahu amalakum wa rasuluhu. Matendo yenu atayaona Mwenyezi Mungu na waumini watayaona yale. Lakini wewe kazi yako ni kutenda tu na kumwachia Mwenyezi Mungu na kumwomba Mwenyezi Mungu ayakubali. Lakini kwanza kusema mimi mashallah, mimi bwana kuswali mimi nashukuru bwana, mimi naswali mimi. Haina sababu. Wewe fanya tu.
Mimi nasema mimi na elimu.
Au mimi nimesoma, mimi na elimu ya nini sasa? Haina sababu yote. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم آت قلوبنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. صلى الله وسلم على محمد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.